Niseme tu nimshukuru Mungu, hata kwa Tanzania amempokea vizuri, wa Kenya amempokea vizuri sana. Kusema ukweli, leo na siku ya 13 toka video yake ameachia na bado iko kwenye trending.
Lakini imetrendi sana by the way, naona iko pale kwa 155,000.
Naam.
Naam, na iko kwenye trending ya 20 Tanzania nzima.
At number 20.
Iko namba 20 mpaka dakika hii.
Hey.
Imepokelewa vizuri sana.
Na imepokelewa vizuri na ndio video ya kwanza ambayo ni official ameingia Mwabuka Media.
Hey.
Na ni ngoma yake ya kwanza.
Ah, safi sana.
Sasa zipo na ngoma nyingi nzuri zinaandaliwa.
Kwa hivyo huo ndio mwanzo tu.
Hiyo ni mwanzo, tena ni mwanzo kabisa.
Mtu ametrendi sana.
Kwa hivyo tutarajie vitu vipya na vitu vizuri zaidi.
Mwanzo. Yaani
Labda wakati ulikuwa unatoa wimbo, wakati ambapo ulikuwa unamwekea pale, ulikuwa una expect nini haswa? Maanake lazima kuna matarajio. Ulikuwa unajua kwamba wimbo nikiuweka utapokelewa kiasi fulani. Wewe ulikuwa unatarajia itapokelewa namna gani?
Niseme huwezi kuamini, labda angekuwepo hata yule kakake wakati namwambia hicho kitu, yeye angeshuhudia. Na mpaka sasa anajiuliza, anasema uncle ulichokizungumza kilikuwa sahihi.
Aha.
Nilimwambia before, naandika tu, nilikuwa naandika nikiwa Arusha, niko Arusha. Nilimwandika na nikamtumia message hiyo, nikamwambia beat hii, muziki huu utatumia message hii. Hakikisha mpeleke pale studio, aende pale naporekodia, mwambie Ayubu nizungumze naye producer wangu, mtengenezee mtoto katika mfumo huu, muziki ujumbe utaenda hivi na hivi na hivi.
Naam.
Na nikamwambia ujumbe huu utapokelewa kwa ukubwa sana, kwa sababu ni ujumbe halisi ambao nataka kukutambulisha kwa uhalisi.
Naam.
Na wakati na shoot video, idea ya video nilimwambia director, nikamwambia nataka ushutie wimbo huu hivi. Akasema hapana, nataka imbe. Nikamwambia sitaki imbe, nataka aonyeshe halisi ya message anayoiwakilisha kwa jamii.
Naam.
Na nikamweleza, nikamwambia na video ikitoka, nina imani Bwana ataibariki na itapokelewa kwa ukubwa sana.
Kabisa.
Hawakunielewa nilichokuwa nakizungumza. Nikamwambia subirini nitoke video. Kwa mimi nilitarajia hiki kitu ambacho nakiona sasa, nilikitarajia before.
Kwa hivyo hata maproducer wenyewe na wale madirector hawakuwa na mtazamo ama hawakuwa na maono ya hili jambo kwenda sana.
Sijui kwa imani yao, lakini niliwaaminisha. Na wao walikubaliana na imani ambayo nilikuwa nawaaminisha wao.
Okay, sawa sawa.
Kwamba huu wimbo utatoka.
Naam.
Utatoka na utaenda mbali sana.
Na ukweli umetoka na unagonga sana.
Ni kweli umetoka.